Mimi naitwa Profesa Yunus Mgaya, ni mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Kampala, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania. Lakini pia ni Chancellor au mkuu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Uganda. Swali lako la mahusiano ya ajira na vijana ambao wanatoka kwenye vyuo vikuu na sio tu hapa Kampala, vyuo vikuu vyote Tanzania, ni swala ambalo lina mjadala mpana. Sisi tunasema tunajitahidi kwa kiasi kikubwa mitaala yetu, curriculum ile ambayo tunafundisha wanafunzi, iwe ni ile mitaala ambayo kwanza inampa mwanafunzi uajirika, lakini pale isipowezekana basi uwezo wa kujiajiri. Na tunasema wawe wazalisha ajira kuliko watafuta ajira. Job creators and not job seekers. Tunafahamu kwamba kijana anayetoka chuo leo hii kesho naambia jiajiri, ni sio kitu rahisi sana. Lakini kuna programs mbalimbali za kitaifa ambazo zinapunguza hiyo gap iliyopo kati ya ajira na vijana wanaotoka chuoni. Kuna gap kubwa hapo. Vijana wanapwaya sana kwenye hiyo gap bila kupata ajira. Kwa mfano, kuna mpango wa kitaifa wa kuwezesha vijana kupitia kilimo, BBT, Building a Better Tomorrow. Na pale sio sekta moja tu, kuna kilimo, kuna mifugo, kuna uvuvi, kuna kilimo, mifugo, uvuvi, ufugaji samaki, kama taaluma nne pale, ufuga nyuki. Pale unapata support au msaada wa serikali, unawezeshwa kupata hizo taaluma unayo, lakini kupata uzoefu wa nini ile hands on, kupata ule uzoefu wa vitendo unapewa. Unaweza kuwekwa mahali miezi 6 au mwaka, baada ya hapo una graduate unakwenda kufanya kazi. Hiyo ni mpango ambao umechukua vijana wengi tu, sina takwimu kamili sasa hivi, lakini najua ni wengi. Lakini kuna kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Uchumi, kuna mikopo inatoka pale, mingine inapitia halmashauri. Kwa hiyo kuna hivyo vyote ni vya kuwezesha vijana wajiajiri, kwa sababu ukweli unabaki pale pale kwamba uchumi wetu hauna uwezo wa kuchukua kupitia ajira vijana wote wanaomaliza vyuo vikuu. Hata uchumi wa nchi kubwa, Marekani, Uingereza, bado kuna pengo. Ni nchi chache sana duniani ambako hilo pengo ni dogo sana, kama Uchina dogo sana, Ujerumani dogo sana, na nchi nyingine ni kubwa sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatokana na ukubwa wa uchumi wetu, na nikisema ukubwa wa uchumi wetu pia ni ule upana wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zingechukua kila taaluma ingepata mahali pa kwenda. Lakini wasifu vijana wako wengi ambao wameingia kwenye ujasiriamali na wanafanikiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifahamu na tunajaribu kuweka mitaala yetu kwa namna ambayo inazalisha vijana wanaoweza kuzalisha ajira, na wale ambao wana bahati kwamba taaluma zao zinawapa ajira kama udaktari, ufamasia, nao sio wote, lakini walio wengi inabidi apite pite kwanza apate maarifa ya ziada hasa ya vitendo ndio ajiriwe. Lakini pia lengo la vyuo vikuu ni kutoa maarifa, kuwapa watu maarifa, ili yale maarifa sasa uyatumie kubadilisha maisha yako. Na vyuo vikuu unaweza kusema havitakiwi vijiondoe kwenye kuwa daraja la kuunganisha vijana wao wanaozalisha na ajira mbalimbali, lakini pia tungependa wananchi waelewe hilo kwamba vyuo vikuu vinampa kijana maarifa, vinampa kijana ustadi kulingana na taaluma yake, kwa kumwezesha sasa kutumia yale maarifa na ule ustadi Kujenga maisha yake kupitia ajira au kuajiriwa. Yeah. Nimesema kupitia ajira au kujiajiri. Yeah. Sisi tuna mpango ambao tunatoa 50% ya scholarship kwenye baadhi, sio taaluma zote. Nadhani udaktari hawapewi, kuna zile baadhi nyingi kwenye social sciences, sciences za jamii na kadhalika. Lakini hiyo program ipo na inahitaji endorsement au vijana wapite wilayani kule. Ni utambuzi tu kwamba huyu tunamfahamu ni wa hapa na kweli ana uhitaji.